Brother Samuel Wachira.
Alizaliwa Septemba 21 mwaka 1993. Marehemu George Benson Kabui Magondu alikuwa kitinda mimba katika familia yake ambao wanasema mtoto wao alisomea shule ya Moi Forces kutoka chekechea hadi shule ya upili ambapo alipata alama ya A katika mtihani wake wa KCSE.
He went to Moi Forces Academy, where we used to stay because the father was a teacher at Moi Forces Academy.
Kwa mujibu wa mamake Mary Wambui, Magondu aliyependa kuwa rubani tangu utotoni alijiunga na jeshi baada ya kufanikiwa kupitia mchakato wa ajira ambayo ilikuwa imetangazwa.
There was an advertisement for cadet, and he applied. He went through all the required interviews and he passed very well.
Baada ya kufanikiwa kuendeleza masomo yake ya miaka mitatu yaliyojumuisha masomo ya wanajeshi na taaluma ya kuwa rubani, baadaye Magondu alijiandikisha kwa kozi nyingine Afrika Kusini na kisha kuajiriwa katika uwanja wa Laikipia Airbase kisha Moi Airbase, bidii yake ikiwavutia wakuu wake.
So from there, George has risen, ametoka from hiyo grade ya after training. He came up to captain.
Kutokana na bidii yake, Magondu alidhaminiwa kuendelea na mafunzo zaidi nje ya nchi ikiwemo Marekani. Na humu nchini alikuwa rubani rasmi wa marehemu Jenerali Francis Ogolla na mara kwa mara aliwapeperusha maafisa wakuu serikalini, miongoni mwao waziri wa usalama Aden Duale na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
And now at the age of 29, he is a major. He used to say he will become the head of armed forces. That was his
Mamake Mary Wambui amefichua kuwa familia hiyo ilipokea taarifa kuhusu kifo cha mwana wao kupitia mkewe ambaye pia ni nahodha katika jeshi. Wambui anasema mwanawe alipata majeraha mabaya kwenye paji la uso na kuaga alipokuwa akipokea matibabu.
Then I told her we should wait. We should wait and call the office, their office. So she tried to call the communication center yao na pia the signal, but she was told that the plane had crashed huko Baringo.
Hisia sawia zilitolewa na majirani zake wa kijiji cha Murera pamoja na mama mkwe wake ambaye alimtaja kuwa mtu mwenye moyo mkunjufu, mwenye upendo na mkarimu.
Sasa nimestuka sana kuacha baba wale, kuacha mtoto yangu akiwa mayatima sasa. Na watoto sasa, ubaya watoto wanauliza mama yake, mama tunataka dadi. Dadi ako wapi? Dadi ako wapi?
Nahodha Magondu atazikwa katika eneo la Karimeno, kaunti ya Laikipia, familia ikiwa bado haijatenga tarehe maalum. Robi Omondi, K24.